Mambo ya iftari. Haki ya Mungu.
We shetani kweli. We shetani kweli.
Avungwilepe angayola.
Handicap.
Afungwilepe angayola. Azamu kutufunga kutulambisha wekoni ngololi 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 Azamu. Azamu naona sifa kweli.
Basi mimi shemo nikushukuru. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Haina shida, jisikie upo nyumbani. Na nashukuru pia kwa ujio wako.
Asalamu alaykum jamani.
Wa alaykum salaam. Basi shemu, Mungu akipenda.
Okay, tukijali wa shemu.
Haya.
Sasa shemeji. Basi mimi ndo nilikuwa nimefika hapa.
Ndio.
Kwa sababu aliniambia blaza bwana tulisha.
Sasa mbona umechelewa? Umechelewa, yaani iftari imeshaliwa zamani.
Yote.
Umechelewa. Shemu umechelewa.
Umechelewa eh? Naona.
Nafikiri kwenye Ramadhani za mwishoni mwishoni hivi tutafuturisha tena.
Tena. Mpaka mwishoni?
Mwishoni 28 hivi 29 kwa shemu. Tukijaliwa tuseme inshallah.
Inshallah. Bye. Oh, Ali. Nisikize basi, sikia Alinado. Vipi huko sasa? Futari ipo? Mimi niko njiani. Imeisha? Upo serious? Ya Ramadhan. Hii dunia bila mademu hatuwezi toboa, na sio rahisi. Hii dunia bila mademu hatuwezi toboa, na sio rahisi. Moto kama mbichi watajua wenyewe.
Jei. Jei wewe.
Fanya mambo yako. Fanya mambo yako. Fanya mambo yako.
Wewe Sasa mimi unaona ninakuja, wewe unafunga mlango na maana gani?
Nini? Unakuja wapi? Wewe uje wapi? Siku zote nazopiga kelele njoo njoo ujaja, njoo njoo ujaja, njoo njoo ujaja. Unakuja kufanya nini?
Nimekuja leo lakini.
Wapi?
Si kwako.
Wewe nenda kwenu.
Mguu wa handicap.
Wewe nenda kwenu.
Yala bwana mfungue mlango.
Nenda kwenu wewe. Oho, wewe mwenyewe unaelewa kabisa mwezi gani ushenzi.
Sasa mimi hapa nina makosa gani? Ah, fundi, mambo.
Poa mzima?
Mzima.
Karibu.
Asante. Ah, fundi umependeza.
Eh?
Umependeza.
Mguu wa handicap.
Mimi?
Eh.
Mimi si niko kazini hapa.
Fundi umependeza ni? Hongera.
Asante, asante. Mimi niko jobu bwana hapa.
Ah, fundi. Naomba basi hata jero.
Nilijua tu. Nilijua huko ndo unapoelekea.
Mimi nimependeza, nimependeza na nini hapa? Kuna mtu anapendeza na mchanga hapa? Mshenzi nini wewe? Tena watu wanapotafuta kwa ugumu usije kuambia maneno yako ya ajabu. Pumbavu.
Let the poor breathe.
Shem.
Ah, salamu alaikum.
Asalamu alaykum. Hataki sana Shem.
Ah, kumbe ndo maadili haya.
Na maadi niambie Shem wangu.
Ah, basi bwana mimi nikasema leo ni wahi kwa sababu unajua tena tukiwa kama wamoja inabidi tufuturu pamoja. Basi nikasema ni wahi hapa. Nakuta kumefungwa tena, nikasema ngoja nisubiri.
Shem. Ila Shem mimi nacheka sasa kama mazuri una bahati mbaya.
Kwa nini?
Maana kuna msikiti hapo ulikuwa unafuturisha, nimemwacha mzee mwenzangu nyuma hapo, mimi nikasema nitangulie nitengeneze daku. Kama utasubiri daku au nikorogee uji chap chap fasta fasta Shem.
Yaani leo alikuwa anafutulisha msikitini.
Hapo hapo msikiti mpya hapo. Unajua kwa mzee nani hapo?
Msikiti upi?
Naye tatizo ufuatilie mambo ya kidini. Natakiwa mfuatilie mpate faida kama hizo za kufuturisha. Unanipata?
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo labda nikorogee uji, nikorogee uji. Nikorogee uji.
Ah, mimi nashukuru. Nashukuru.
Chap chap tu uji fasta fasta.
Ah, mimi nashukuru. Yaani naweza nikaunga mpaka kesho hivi.
Basi inshallah.
Ah, mimi nashukuru.
Haya. Haya Shem, umechelewa.
Fanya mambo yako. Fanya mambo yako.
Jesus.
Uchoyo tu.
Oh. Vipi?
Kama kaa.
Mbona hapa?
Hapa. Hapa mimi sinasubiri watoto hawa nipige tizi. Si unajua kitambo cha ndimu nini, si unajua?
Ase mwanangu, umeacha watu wazima kiwanja cha juu kule wanacheza gozi, unakuja kuwasubiria watoto wadogo hapa cha ndimu, unataka kufanya nini?
Sasa una usimpira huu? Yaani mimi napiga tizi tu hapa, si unajua? Mazoezi mawili matatu nini ile nijikumbushie kumbushie mwenyewe, si unajua? Hapa hivi nawasubiri watoto.
Hivi hata watoto wenyewe wakikuona sasa hivi wanakuangalia kwa jicho gani? Kubwa zima umekaa kitambi hilo na unapiga piga tizi cha. Umeacha watu wazima kule wanacheza gozi, unakuja kucheza na pimbilimbi.
Sasa babu, kama shule tu kuna memkwa, sembuse mimi kuja hapa, watanishangaa nini?
Baridi menkwa. Mida basi.
Mimi wanishangaa nini? Kwa sababu mimi naamua tu nifanye mazoezi.
Ah. Ehe.
Wale kule mimi nawajua watu wazima wale wameshiba wale, migoko imewakomaa, watu washagombana na wake zao, waje wanimalizie mimi hasira. Bora watoto wadogo hapa, ubongo hauna stress.
Baridi mwanangu, oa. Ah, baridi mwanangu, endelea na tizi lako.
Mtu ubongo hauna stress, mtoto anacheza anajiachia mwenyewe anavyotaka.
Nisikilize basi. Ah, basi baba yaishi. Wewe ushasema yeye ni menkwa. Tulia umo.
Ungejua anatafuta nguvu za kiume. Njoo, njoo, njoo. Leo unikimbia hata kidogo, unikimbia hata kidogo. Sasa sikiliza, wewe na hicho kiblichi chako wewe, Pacome mwizi wewe. Umevunja hapa tofali nimekuona. Umevunja hapa tofali, usiongee. Unaona huku? Unaona huku? Kote wamevunja uni wenzio. Kote wamevunja uni wenzio. Sasa baba, ehe, unataka kuongea nini? Unataka kuongea nini? Na kusikiliza ehe.
Nisikize basi. Hivi mbona?
Mtaa mzima huwa ananijua, mtaa mzima ananijua kama mimi huu mtaa ndo nasimamia haki zote, mazingira na kila kitu.
Basi sawa, sawa. Sawa.
Faini.
Sawa ndugu yangu, nisikize.
Faini, hutaki kuongea chochote. Faini.
Haya, nimekuelewa ndugu yangu. Mimi nipo tayari kulipa hii fine.
Mshenzi. Ah, toa.
Nipo tayari. Ila kwa sasa hapa sina hela.
Toa.
Naomba nimpigie mzee.
Una hela? Hey, wewe unatafuta jela, haki ya Mungu unatafuta jela.
Kwa sasa hivi sina hela. Ah, nampigia mzee, nampigia tu mzee.
Umeona tofali huku zote zimeisha. Wewe unatafuta jela, mpigie. Mpigie mwambie kabisa umekamatwa au vipi? Atoe hela.
Nani baba? Faza. Zamida. Ah, sasa ndo bado upo kambini? Ah, sasa mimi ndo nimekuja huku site kuangalia na kuna kijana pia nimeonana naye ananiambia hapa sio wauni wamechukua matofali wameiba na anataka faini. Sasa sio ongee naye hapa. Ongea naye basi huyo hapa. Ongea na mzee hapa.
Afresh. We malizana naye. Faza we.
Huyu faza analipa faini na kila kitu.
Malizana naye. Kwa upo site hapo. Kwenu kumbe hapa. We malizana naye. Kata.
Malizana na yani mambo ya vijana sometimes sio lazima umshirikishe faza, eti unamwambia faza. Hamna, mambo ya vijana. Kumbe upo kwenu hapa mwanangu. Fresh. Fresh. Wewe malizana naye tu. Ya hizi. Oa mwamba. Ola, makwaje?
Kama kaa.
Kama kaa ndugu yangu, vipi biashara?
Biashara unyama huo.
Bwana, kali hivyo.
Cheki blaza.
Sio mchezo. Papo hii yenyewe hii nini zambarau inaitwa eh?
Papo hii. Papo black Hii dukani yenyewe hii.
Safi safi, mtumba hii. Ah.
Dukani mtumba wa duka huo.
Au vipi? Ehe, inakuwaje sasa?
Hii 200. Blaza, sikiliza basi kwanza. Nisikilize basi. Sasa mbona unaondoka tujaingia biashara?
Umenishtua bwana. Tuongee biashara.
Fresh, fresh.
Tuongee biashara.
Wewe umnyama.
Unyama ndio alivyotulia hivi. Yes, wadakta hivi. Unajua mimi nikiweka mguuni na waka. Shingapi? Shingapi?
Niachie 150.
Oh, blaza.
Nisikilize basi.
100? 150?
Tuongee basi
Umenishtua. Umenishtua kweli tena, kweli tena. Tuongee sasa ile kienyewe yenyewe ile. Sababu we mfanya biashara, alafu mimi mteja. Mteja ni nani?
Mfalme.
Mfalme. Tuongee hii shingapi? Shingapi?
Sikia.
Tumalizane.
Sikia bwana. Wewe unanijia shilingi ngapi?
We mimi niambie bei yako ya mwisho. Tumalizane.
Ajiuzie sasa, wewe unanijia shilingi ngapi?
Hapo sasa nichague mimi.
Wewe unanijia shilingi ngapi?
Kwa sababu wewe mfanya biashara, alafu mimi mteja. Kwa mteja ni nani?
Mfalme.
Sawa. Umeona sasa hii hapa hii? Na kwa wewe mtaani hapa tulivyo. Unavyozunguka na nini, jua kali nini, ushachoka, ushazunguka sana. Mimi nakupa 2 jero. Yesu! 2500. Yaani mguu buku, mguu buku. Kamba huku 250, kamba 250 na kwa 2500. Oya, mwamba. Kaka, mzee wa shoes. Hivi watoto, hapo si mnaweza mkaanguka hapo kabisa. Eh?
Jesus. Jesus. Barafu. Barafu.
Wa vipi?
Kama kaa.
Kama kaa. Ngapi?
Kuna mtu ananiuziaga barafu.
Nini?
Kuna mtu ananiuziaga barafu, nataka barafu moja.
Barafu zipo ndio, kwa nikuletee moja.
Nakwambiaje wewe niitie mtu wa ndani aje kuniuzia barafu.
Sasa kwani babu mimi nimetoka nje hapa? Nimetokea ndani nimekuja nje, wewe unataka nini sasa? Mtu wa ndani ndo mimi. Wewe si unataka barafu?
Nisikilize basi nikwambie. Mimi hapa kuna mwanamke kila siku nikijaga hapa namkuta. Mpaka nimeenda kwa Kasembo kunyoa kwa ajili ya kumdatisha, si unajua? Sasa ndio maana nimekwambiaje niitie anijie barafu.
Yaani kwa hiyo ukijaga hapo unamkutaga mwanamke.
Kuna mwanamke anamkutaga hivi mweupe.
Wewe unataka barafu au unataka mwanamke?
Mimi nataka barafu. Ila nikimuona yeye pia anavyoniletea barafu, mimi nitafurahi.
Sasa umesikia? Barafu zile za kwangu mimi. Na wewe mwanamke unayemuona ni mke wangu mimi. Sasa ngoja nitoke, subiri hapo.
Yaishe blaza.
Anakuja tunamalizana, umesikia? Au dogo, njoo. Yaani kusipokuwa na msiba mtaa huu, yaani bora nimekukuta na kuwa hapo hapo nyumbani kwako na kupiga ninavyokuambia. Oho, na ugomvi kwangu mimi sio lazima. Sio lazima nikae nagombana na watu, nitakutafuta siku nyingine. Wewe.
Why are you running? Kill a lot. Why are you running? I'm telling you. Motherfucker. Look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Salamu alaikum sheikh.
Yaani umesikia wewe binti? Nisikilize. Unaponisalimia kuwa na heshima. Nimefunga, sitaki kusalimiwa na mtu wa aina yoyote, kwa sababu vishawishi ndio vinapoanzaga hivi. Umenisikia? Na kuwasha vibao sasa hivi.
Pumbavu, ukiniona siku nyingine usinisalimie mimi.
Nimekupa salamu.
Mshenzi wewe.
Ndio mkali.
Yaani mimi nimefunga kila kitu. Yaani mwezi huu mtukufu wa Ramadhani sihitaji chochote. Na wewe kidogo umeniforce mimi niongee. Nilikuwa sitaki hata kuongea.
Saumu hivi.
Mbona unafanya moyo wangu uwe na hasira muda wote? Na wiki ya ngapi mimi nakuongelesha maneno yale yale yanajirudia jamani di. Mimi nakupenda, naomba unikubalie, nakupenda di. Sijui hata mtu uongee na nini, sijui mtu akuelewe.
Kwani wewe kila siku unaongea kitu kimoja haunielewi? Haunielewi
Kitu gani? Kitu gani ambacho wewe umeongea mimi sijakifanya au sijakitekeleza kwako?
kwamba wewe sio type yangu au uendani na mimi? Mbe.
Jamani. Di, umeona kabisa tulivyoendana mimi na wewe tumenoga kasho.
We, ishia hapa hapo. Ishia hapo hapo. Mimi na wewe tujaendana hata siku hiyo. Hata siku hiyo. Hivi ukiniangalia tumeendana, sasa tumeendana.
Hatuji.
Ukiniangalia mimi jinsi nilivyo, na wewe upo hivyo.
Sasa
Kwa hiyo yani hiyo ni hatua hiyo moja kwamba mimi na wewe hatuendani. Kwanza sio type yangu. Mimi siwezi kutembea na mwanaume mfupi. Yaani katika maisha yangu nimejiandikia mimi siwezi kuwa na mwanaume mfupi.
I don't want peace. I want problems always. You dey smoke igbo?
Afya wewe. Yaani umeongea kweli lakini hapa tumekuja kunichekesha vibaya mna. Haya mimi nakuacha mama. Sawa, mimi nakuacha. Mimi nakuacha na ufupi wangu.
Uniache. Sababu siwezi kuwa na mwanaume mfupi.
Ah, wewe di. Yaani mimi na wewe ukiangalia mimi ndio nimekuvuka wewe. Hapo wewe unaniambia mimi.
Yaani wewe cheka, ongea utakavyo, ila siwezi kuwa na mwanaume mfupi.
Oya. Asikwambie mtu Kasembo ni mtu mbadi kinoma yani. Umeona nilivyotulia? Oya, nimekuwa cute.
Ah, umekuwa mrembo kweli mwanangu. Yaani umenyoa umekuwa mzuri. Unajua umekuwa mzuri? Ah, mzuri kinyama mwanangu. Kasembo akosei. Amekuwa mzuri, wewe si unajiona?
Acha dharau basi, hiyo neno mzuri mbona likamia? Wewe mbona umekuwa mzuri?
Ah. Mimi nimependeza ila wewe umekuwa mzuri.
Wewe ndio umekuwa beautiful girl yani.
Mimi nimependeza ila wewe ndio umekuwa mzuri.
Haya.
Eh.
Haya yote kasababisha nani?
Kasembo home cutting ila mwanangu umekuwa mzuri kinyama.
Wewe fanya mambo mengine chizi.
No, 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 no.
Wewe. Unakimbia nini? Unakimbia nini?
Mimi nakimbilia miguu.
Eh?
Nakimbilia miguu.
Na mimi nimekimbilia miguu, wewe unakimbia nini?
Wewe unakimbia nini kwa?
Mimi nimekimbia kwa sababu wewe umekimbia, wewe unakimbia nini?
Mimi nimekimbilia miguu, wewe woga yako nini?
Mimi woga wangu nini? Wewe woga wako nini mpaka unakimbia?
Ah, wewe.
Wewe unakimbia nini kwani? Wewe.
Jamani.
Mo gbé wọn landicap.
Ah. Kwanza nanga.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam fala. Sasa nimekuja kukumbushia ile issue yetu ile.
Mimi na tunaishi.
Deni langu.
Nini?
Lile deni langu lile.
Lipi hilo?
Nalokudai.
Sasa nimekwambia nitakupa au ndo nimekwambia tufuatane fuatane mpaka kipindi hiki cha Ramadhani? Huu mwezi wa tofauti, huu mwezi wa toba huu. Si unanielewa? Sio mwezi wa kukimbizana kimbizana tu, yani uache shughuli zako uje kunifuata mimi kwa sababu ya deni. Nani kasema sikulipi? Au ndo unataka uniandikie dhambi? Au ndo unataka uniandikie mimi uanze kunitabiria vitu vya ajabu ajabu? Mimi nimekwambia sikulipi. Mimi nimekwambia sikulipi.
Yaishe mwanangu.
Ah, mzee Nanga kumbe uko hapa?
Yaishe.
Eh,
Basi naomba unimalizie. Nikiondoka naondoka sasa hivi.
nikwambie nini?
Si sema nitaijia hapa dukani.
Jamani, jamani, mtu elewa nini basi jamani? Mtu anakiwa anaongea vitu elewa nini? Msinipime. Ndio kwanza saa 8 hii, msinipime. Nawaambieni ukweli, msinipime.
Mimi namdai na ameniambia njoo midai ya saa 8 mchana.
Haya mzee nanga.
Sio njoo midai ya saa 8 ya mchana, subirini kifuturu.
Sasa kwani mtu kumlipa ukiwa umefunga inazuia nini mzee?
Ndio maana nakwambiaje, wewe ulinipa hela kipindi ambacho sio cha mwezi wa Ramadhani. Sasa hivi tuko kwenye Ramadhani, tuache Ramadhani ipite, madeni tunaendelea nayo.
Kwa hiyo tunakopa kujua kama kuna Ramadhani.
Tutakuja kusomeana albadili jamani.
I don't want peace.
Sasa tuendelee sasa hapa tunatafuta nini?
Hebu tupumzike hapa. Hapa kuna upepo mzuri, tunaongea mambo yetu mulwa kabisa. Umesikia bibi yangu?
Bwana niache.
Tuje. Jesus.
Hivi wewe kweli umenionaje mimi hapa tupumzike hapa vipi? Angalia madudu madudu kama haya kweli.
We haya madudu yanakusumbua.
Haya basi madudu sio shida. Hadi watu hapa sehemu ni wazi. Watu wote wanakuja hapa wanatuona. Tunakaa hapa tunatafuta nini?
We acha kujiami basi. Sasa sikiliza. Hapa si tunaonekana? Subiri nikuonyeshe. Tupande huku juu ya mti. Huku juu hatuonekani. Njoo mama.
Sasa mimi huko napandaje?
Njoo hapa natuona, njoo. Njoo basi.
Kwani unanichukuliaje mimi?
Ujue mimi maisha yangu maseke. Kipaji changu mpepo. Weka tuweke. Njoo juu.